Baada ya kushuhudia mchezo wa kufuzu kuelekea CHAN mwaka 2022 Tanzania dhidi ya Uganda. Mchezo umetamatika kwa Tanzania kupoteza kwa goli 1-0. Nataka kufahamu nini ambacho kimetokea kwenye mchezo ule kiufundi, na tupate chambuzi ya kinifu kutoka kwa Ali Chukuchuku, niko naye hapa pembeni, atatupa mchagizo katika tangia mchezo ulivyoanza mpaka jinsi ambavyo mchezo umetamatika. Usiniache, usini mchovu. Kaka vipi?
Poa, mambo?
Salamu uzima?
Niko vizuri.
Una furaha au huzuni?
Timu ya taifa ya Tanzania, timu ambayo kimsingi mimi ni raia wa hiyo nchi ambayo imepoteza. Nakuwaje na furaha.
Sawa. Tukubaliane kwa namna moja ama nyingine, tuna shida kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Of course, kuna timu ambayo iko perfect duniani kote. Na sisi pia ni miongoni mwa timu ambazo zina changamoto. Ziko changamoto ambazo zinaonekana direct kwa macho. Changamoto ya kwanza, a gap between Samatta, Msuva na wachezaji ambao wanacheza nyumbani imekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba imekuwa inatu affect mara nyingi. Mtu ukimwambia Taifa Stars, imagination anampiga picha Mbwana Samatta, anampiga picha Simon Msuva, lakini wanapokosekana inakuwa timu nyingine ya taifa na wala sio Tanzania. Na kitu ambacho kimetokea leo tumeona, yani washambuliaji wetu George last season alikuwa na form nzuri, na mashaka juu ya quality yake kwa sababu hata kwenye ligi michezo miwili bado hana bao, lakini pia kwenye timu ya taifa michezo miwili pia bado hajafunga bao. Nimeangalia performance ya timu ya taifa kwenye game dhidi ya Somalia. Baada ya zile mechi mbili kuisha, nikaona hiki ambacho kimetokea leo kwamba tuta struggle sana kwenye mchezo dhidi ya Uganda, na kweli tumekwenda kwenye game tume struggle.
Sawa. Performance ya Dickson Job na Bakari Mwamnyeto pacha hawa hata ambao kule Yanga wanahudumu hivi hivi, imekuwaje leo? Walikuwa kwenye ukuta nyuma na mazingira ya goli ambayo tumefungwa, kosa hasa lilikuwa nini?
Kosa kwanza, kabla ya kosa, credit kwa Travis Mutyaba ambaye amefunga bao, a magic left shoot, mguu, ona namna ambavyo alikuwa ana dribble mpira kupita katikati ya watu na kumwangalia wapi Manula amekaa na kupiga kufanya curve. Kwa hiyo unaweza usiwalaumu moja kwa moja kina Bakari wala Job, ukampa credit Travis Mutyaba alikuwa na akili kubwa sana kufunga lile bao.
Tutamatisha hili kwa kuliweka wazi. Tuna anguko, tuna inuko.
Timu yetu ya taifa, bro, tunaanguka. Kwa nini tunaanguka? Umeona Travis Mutyaba, huyo ni under 17 wa timu ya taifa ya Uganda. Ni under 17, amepata nafasi, amedeliver. Ona different between kwetu tuna Tepsie Evans, huku na Travis Mutyaba. Ona maamuzi yao wanapokuwa kwenye final third. Umeona maamuzi ya Travis, umeona maamuzi ambao walikuwa wanayafanya Tepsie. Kuna utofauti. Unaona huyu ni mchezaji ambaye yuko matured, yani kwenye age ya under 17, lakini akili yake tayari imekuwa, lakini Tepsie still ana improve. Kwa hiyo anguko lipo. Leo hii Uganda, ukiangalia kwenye ile squad yao asilimia kama sio 70 ni 80 wachezaji wote ni under 25. Kina Martin Kizza, kina huyo Mutyaba mwenyewe, lakini kina Karisa. Lakini sisi leo hii tunakwenda na Daniel Young ambaye yuko above 30. Unaona namna ambavyo tunaanguka. Hatuja generate vijana wapya. Yani hatujajiandaa. Samatta akiondoka, Daniel Young akiondoka, labda Msuva akiondoka, nani replacement? Bahati mbaya kina Mkomola walikuwa vizuri, lakini hatuoni improvement zao. Kwa tafsiri hiyo timu inakwenda down, hatuendi juu. Na kutambulishwa kwa sheria watu 12 wote kuanza kwenye ligi hii ni danger, ni hatari kubwa kwa timu yetu ya taifa.
Nimeona katikati ya uwanja leo alikuwa Jonas Gerald Mkude, Faisal Salum, Abubakar Shwaboy. Performance ya hawa watu watatu nataka kufahamu, lakini pia tumlenge sana Jonas Gerald Mkude. Kuna tatizo kwa jamaa? Umevuta pumzi.
Mkude current ya, unaona hata mwalimu wa Simba Zoran Maki akumtumia kwenye mchezo uliopita, aliopt kwenda na Kanuti tu kama defensive midfielder. Leo hii nimemshangaa Kim kucheza na mchezaji mmoja tu ambaye ni mzuiaji. Hata hivyo na yeye sio mzuiaji Pascal. Unajua Mkude ni holding midfielder, sio defensive midfielder. Kwa bahati mbaya leo tumecheza na timu isiyokuwa na defensive midfielder.
Nili expect ku struggle. Unajua Uganda ubora wao uko kwenye eneo la midfield. Siraji Sentamu kwenye midfield, a man is a disaster. Muone akiwa yuko Vipers namna ambavyo anacheza, muone akiwa timu ya taifa ya Uganda, muone namna ambavyo anacheza. Unaposema defensive midfielder kwenye ukanda wa CECAFA, basi huwezi kumwacha Siraji Sentamu. Kwa nilitegemea kukiona kile ambacho amekifanya leo katikati ya uwanja. Nilitegemea kumwona Mkude ana struggle kwa sababu ya energy. Siraji ana miaka 26, Mkude ana approach 30. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwenye hizi battle za 1v1 Siraji angekuwa ana win, na kwenye game tulimuona akiwin mara kadhaa.
Man of the match kwako?
Man of the match obviously aliamua mchezo. Travis Mutyaba.
Tanzania?
Kwa Tanzania, oh, Dickson Job.
Asante.
Okay.
Uliomsikiliza hapo ni Alidi Chukuchuku, mchambuzi wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Tumezungumza naye kwenye kile ambacho kimetokea. Umesikia chambuzi, maoni yake na mchanyato wa tukio zima mwanzo mpaka mwisho. Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, anaitwa Diego Rogers. Vipi?
Shwari kaka, kama tunashukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Mzima?
Mzima, matokeo sio mazuri, kila mmoja kanyong'onyea, kila mtu katoka hapa hana furaha, lakini ndio mpira. Mpira una vitu vitatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Lakini lengo kipindi cha kwanza timu imepambana vizuri kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Uganda wakaja kwa style tofauti. Katikati kina Faisal pale kina nili kama vile walikuwa fulani, wakakaa vile wanatushambulia. Lakini huwezi kumlaumu kocha, huwezi kumlaumu nini. Wachezaji kila mmoja kajitoa katika nafasi yake. Tumefungwa kwa bahati mbaya, mistake kama imetokea kwa Shabalala, jamaa wakaitumia wale kupata goli. Kikubwa inatakiwa tu wachezaji wenyewe watambue mechi ya marudiano, wao wenyewe watambue. Kocha hana kosa, wao wenyewe ibidi watambue, waelewe huko wanapokwenda kwenda wanapambana kwa ajili ya taifa lao.
Nafikiri timu ya taifa ya Tanzania imefeli wapi hasa leo?
Katikati na fullback za nyuma kina Mwamnyeto walikuwa muda mwingi wana katika sana kipindi cha pili. Maana jamaa walikuwa kavi wanakuja kwa kasi na wakaja kuja kulitambua hilo. Kikubwa zaidi ndio maana mimi nasemaje, kikubwa zaidi wenyewe wachezaji waelewe ili ni taifa lao, ili kuna watu wanaangalia, ili kuna watu wengine wanafuatilia, lakini wao wanaofanya mistake kama zile kwa watu wanaondoka uwanjani kwa huzuni, inakuwa sio nzuri. Waelewe huko Uganda sio kazi rahisi, mechi ni ngumu ambayo najua jamaa kwao. Kwanza mwanzo walikuwa wanataka draw. Mwanzo mwanzo katika draw, baada ya kupata ile goli na kuja kubadilika wakawa na nguvu. Lakini ndio tujipange katika mechi inayofuata.
Nyuma Dickson Job, Bakari Mwamnyeto. Kuna mistake yote umeona kwa vijana hawa wa Tanzania?
Yes, nimeiona Mwamnyeto muda mwingi alikuwa ana siongei kwa ajili ya Usimba au Yanga. Mpira ni mchezo wa wazi. Kila mmoja anauona. Ukikaa uwanjani unaangalia nani kapatia na nani kakosea. Mwamnyeto kuna kipindi alikuwa kama vile anakatika. Na sielewi kwa nini, na nikijaribu kuangalia Mwamnyeto katika mechi kadhaa za nyuma, hata ile mechi ya Coast na Yanga ya FA na mechi za Yanga za katikati, kuna vitu fulani sio kwa ubaya, kuna vitu fulani naona kama vile kadi anazidi kwenda kama vile ana lose. Anatakiwa sasa yeye mwenyewe aelewe bado kijana mdogo, bado damu yake changa, apambane, aelewe anaelekea wapi. Unajua watu wanaumia uwanjani. Ukiangalia ile ukuta wa nyuma ulikuwa kipindi cha pili unakatika sana, na katikati kina Faisal pale, sijui wenyewe wamejisahau vipi, mipira mbele haiendi, inaishia pale pale. Ndio maana Waganda walikuwa wanapata nafasi nyingi ya kuja kwetu.
Nikushukuru sana Roger.
Shukrani sana.
Majirani!